Niaje mwanafamilia wa 2gether Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari bwana hapo amezua mjadala mkubwa. Wanauliza sasa kama Zuchu anamwiga Tanasha staili za mavazi, nani mkali kwenye staili?
Okay. Okay. Kwamba kama
Uliniulizaga mimi, wewe albamu ipi ni kali? Ni kati ya Alikiba na ya Harmonize, nikakujibu kwamba bwana, kwa Harmonize nimependa nyimbo tatu, kwa Alikiba nilipenda nyimbo moja.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo kali ni ipi? Mimi nikasema labda ya Harmonize inaweza ikawa ni kali.
Sawa sawa.
Hiyo watu waga wanatutukana, unajua kwenye comment kule wanasemaje? Ni Konde Gang! Yaani nyinyi ni Konde Gang!
Wewe unafahamika moja kwa moja.
Hapa hamna, sasa sisi hatuna timu.
Wewe unafahamika moja kwa moja ni mshabiki wa Harmonize kwa sababu unasikia asubuhi nyimbo nyingi sana za Harmonize, jeshi mara nini teacher.
Hii mwanangu mimi.
Uko vizuri sana. Sio mbaya. Kwani kumshabikia mtu kuna tatizo? Kwa sababu unajua ule ni mziki.
Ai mwanangu. Mwanangu mimi sasa
Unataka kukataa kwamba umshabikia Harmonize?
yaani nashangaa.
Kwamba haushabiki Harmonize.
Yaani nashangaa unaposema
Kwa sababu mimi naongea kitu ambacho mimi nakisikia kutoka kwako. Kwa mimi nasema kwamba sio mbaya kwa sababu wewe ni binadamu na mziki unachagua kitu ambacho unakipenda, kwamba mimi bana napenda sana mziki mshikaji anavyoimba, melody yake ni kali nini, na mimi nasikizaga nyimbo za hivi. Sio mbaya. Kwa hiyo mtu akwambia wewe ni team Konde Gang, wewe kumbe ni team Wasafi, team Alikiba, Jux.
unanisingizia sasa, yani mimi sio. Yeah, of course Jux namkubali sana.
Unatafuta sehemu ambayo hakuna competition ili uweze kuangukia pale. Ningesema hata Barnaba nasema ya namkubali sana. Lakini tupo na umeuliza swali kwamba ya kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch nani ambaye anavaa anapendeza zaidi ya mwenzake?
Nani mkali wa mtindo?
Mimi naweza kusema Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu Zuchu kwanza ndo kwanza anajivuta kuja kwenye ulimwengu wa hivyo. Kwa sababu mwanzoni Zuchu alikuwa anavaa, lakini anavaa nguo huenda zile za maadili ya sio dini.
Kwani alikuwa havai?
Yeye mwenyewe mtoto anasema kwamba mimi sifanye kwa sababu ya dini yangu, mimi sifanye hiki. Hata ukimwona mara nyingi
Zuchu anavaa nani kisanii toka ameingia kwenye muziki.
Zuchu hata kama akiwa unajua mtu wa fashion kuonekana sio kwamba hadi anataka kutoa ngoma au nguo alizovaa kwenye ipo location ndo aziposti, sio kwamba mtoto siku anawaka. Maisha yake ya kila siku anaishije? Umeona? Hicho ndo tunaangalia. Zuchu ukiangalia maisha yake ya siku zote, ukiangalia kama amekaa na mamake anakuwa amevaa nguo za zile za heshima. Lakini Tanasha hata sio video sio nini, hata kama anatoka nenda wapi sokoni amewaka. Umeona? Hayo ndo maisha, sio yani yeye anapangilia kodi toka zamani, ndo maisha yake.
Lakini Zuchu mwanangu hapa juzi umemwona mwanangu akiwa studio anaimba ile mapiano, mwanangu nguo alizokuwa amevaa.
Tunaanza kumuongelea sisi za kawaida tu. Yani huyu mtoto kati ya Tanasha na Zuchu umeniuliza, mimi nasema ni Tanasha Donna Oketch.
Tupenzi penzi uto. Nisikuingilie.
Yani Tanasha ndo ambaye namuona mimi kidogo huwa anawaka sana. Umeona yuko vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wangu na kule nenda kwa Tanasha Donna Oketch yuko vizuri sana kwa sababu ni maisha ambayo yeye kayaishi toka zamani. Tumeweza kumuona hata kipindi anafika kwa Diamond alikuwa anavaa vinguo fulani vya kujiachia, anakuwa kama vile mtupu mtupu hivi, watu wanalalamika si ni nini. Mpaka sasa hivi ni maisha ambayo yeye kaishi toka zamani. Lakini Tanasha Zuchu huyu ana maisha yake, akiwa nyumbani anakuwa hivi, akitoka kwenye video ndo anajiachia achia vitu kama vile. Zuchu hamfikii Tanasha Donna Oketch.
Umemaliza.
Nimefunga mjadala.
Sawa. Nani anavaa anapendeza?
Tayari manake mtu
Nani mkali wa mitindo?
aneva manake mkali wa mitindo. Hivi unajua mitindo? Yaani mimi unakuja manake unakuja na kitu ambao ni mtindo mtu hata akaupenda.
Unaweza kuwa ni mkali wa mitindo lakini upendezi.
Mimi nimependa mtindo wa Tanasha Donna Oketch manake anapendeza. Hata hapa kimwiga Zuchu akimwiga manake hatopendeza kama Tanasha. Kwa hiyo mtaalamu wa kupendeza wa mitindo na kupendeza ni Tanasha Donna Oketch.
Lakini hata Kazuchu kanavaa kanapendeza.
Si wewe sasa, mimi Tanasha.
Ndio wale wale tu. Team Zari hapo akaja akasema tumalizeni jamani leo tata, na ni mkali wa fashion kati ya Zuchu na Donna.
Nani mkali wa fashion kati ya Zuchu na Donna? Mimi upande wangu nimeshamaliza, ni Tanasha Donna Oketch.
Huyu hapa anasema kwamba Zuchu mkali, Tanasha hajui kuvaa.
Okay. Au si ni wale wanakuta wanamchukia, lakini na mimi siwezi kuwapinga kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Yeye akashamaliza Zuchu ni mkali.
Huyu anasema Zuchu ni moto.
Sasa kwamba mimi naona Ambaruti tu labda.
Lakini hakuna kati ya wote ambao umewataja hao ni mtu yeyote.
Sasa kwamba kiukweli nisiwe mnafiki, Tanasha hajui kuvaa mavazi yake yako kama kwamba yako yako tu hajaeleweki. Hawezi kujua mbele wala nyuma.
Hatari. Kwamba huwezi kumjua kwamba huku ni mbele au ni nyuma. Kwa maana yake shape yake ndio haieleweki au mavazi.
Ndio. Mavazi yake. Anasema kwamba kiukweli nisiwe mnafiki, Tanasha hajui kuvaa mavazi yake yako yako haielewekagi. Huwezi kujua mbele wala nyuma.
Haya. Kwamba ile nguo t-shirt huku ndio mbele au huku ndio nyuma, yani haieleweki, yani mavazi yake. Si ndio hivyo, yani kama amevaa straw, kama amevaa trouser maana yake haieleweki huku ndio mbele au huku ni nyuma. Jamani kweli. Timu Zari wana hasira za hapa na pale.
Sasa kwamba sijapenda jamani, huyu ni Mkenya wetu mjue. Kwa sasa kwamba najua lakini inabidi mjikaze, Tanasha hajui kuvaa.
Anaendelea kukazia, anagongelea msumari pale pale.
Kwa sasa kwamba Zuchu kaua 100%. Sasa kwamba I think wako iko sababu wote wanapendeza.
Bora hata wewe. Bora hata unaweza ukapata 50%, ukapata hata max 50 ya 100. Umepata nusu kwa nusu.
Sasa kwamba Zuchu ni moto. Kwa sasa kwamba sasa hapo kwa Tanasha kuna fashion gani jamani, msinichekeshe wala msichekeshe waliokufa.
Kwa Tanasha na fashion yoyote. Msichekeshe wala msinichekeshe wala msichekeshe waliokufa. Mnamuonea wivu mtoto wa watu jamani, acheni wivu.
Kwa sasa kwamba Donna ni mkali, Zuchu hawezi mfikia, though na wapenda wote.
Donna, tunaungana mimi na wewe.
Huyu anasema kwamba Zuchu ni mkali, mwingine anasema Zuchu ni mkali, Jamila anasema Zuchu ni mkali. Ulami anasema both wako moto.
Wote wako sawa.
Nuf anasema Zuchu mkali, Batha anasema wote ni 0%.
Bora yako. Kwa sababu unajua kwanza ukiona Zuchu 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 hawa ya, hii ni timu Zari. Na mara nyingi timu Zari wenyewe wanaongelea vibaya kina Hamisa, Tanasha, vitu kama vile. Kwa hiyo waweza kumsifia, Tanasha ni moto. Wana kwanza anamuogopa mwenye page hii Zari Nations akapiga block anamsifia Tanasha ni moto. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuanze Zuchu Zuchu.
Sasa kwamba kumbukeni Zuchu hajawahi kutengeneza shepu wala hajafanya edit, wala hafanyagi editing. Usimfananishe na vitu vya ajabu ajabu. Kwa fashion Zuchu ni wa moto.
Yuko vizuri. Tayari sana. Sifa kama zote.
Kwamba Zuchu si mtu wa editing.
Wala hajawahi kuenda kufanya surgery. Kwa hiyo msifananishe Zuchu na vitu vya ajabu ajabu, vitu vya kipuuzi. Zuchu ni wa moto. Haya.
Tayari sana.